Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wala fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Bado twaendelea na kipindi cha safisha moyo wako ufaulu kwa Mola wako. Tulielezea katika kipindi cha nyuma kwa ikiwa jambo la kujisafisha, yani tazkia, kujipamba, yani kujipamba na tabia njema na kujiepusha na tabia nzuri na kujiepusha na tabia mbaya, kujipamba na tabia njema na kujiepusha na tabia mbaya ni jambo muhimu, na ndio jambo ambalo kwamba kufaulu kote kumewekwa ni katika jambo kama hili. Basi yule muumini mwenye akili yatakiwa ajitolee wakati wake, afya yake, nguvu zake, uwezo wake, kila kitu chake, ili kufikia katika malengo kama haya. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtunzi wa kitabu kama hichi, aendelea akatwambia, walaqad waratha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ummatahu, Mtume aliwarithisha ummati zake, ummati wake, fi balaghihi, katika kule kubalighisha kwake, an rabbihi ma yuslihuhum. Alhamdulillah, nashhadu annahu balagha risala wa adda al-amana. Wallahi twashuhudilia ya Rasulullah kwamba wewe kweli ulifikisha. Mtume swalla sallam aliwafikishia ummati wake, aliwarithisha masahaba zake. Mtume harithishi mali, hurithisha elimu, na elimu aliyoirithisha ni elimu ya tazkia. Elimu namna gani wewe utajipamba na kila mazuri ayatakao Mwenyezi Mungu, utajitakasa na kila mabaya asoyataka Mwenyezi Mungu kwako wewe. Ma yuslihuhum, kila ambacho kwamba kitawatengeza wao, kitawafanya wao wawe wazuri. Wayahdihim, na kitawaongoza wao njia iliyokuwa njema, na kitawaondosha wao katika njia iliyokuwa imepotoka. Wayakfihim, na kinachowatosha, au wayukfihim, na kinachowazuilia wao na kila baya. Wayuraqihim, na kinachowapandisha wao katika daraja ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Fi tanzimi harakati haya, namna gani wataweza kupanga haraka ya kimaisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kutufundisha ni namna gani, ni vitu gani ambavyo kwamba vitaweza kutuweka katika maisha yetu tuishi maisha yaliyokuwa bora. Yoyote ambayo kwamba hafuati maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, twaweza kumwambia huyo hana maisha bora. Yeye ana bora maisha, lakini maisha yake sio bora. Maisha bora ni maisha katika wewe utakayokuishi ndani ya maisha kama hayo, utakuwa wamtii Mola wako kwa kila alitakalo. Yoyote ambaye kwamba haishi katika taa, haishi katika inqiyadi, kufuata yale yaliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aishi kwa namna yoyote atakao kuishi, wallahi hajaishi maisha bora. Na yoyote yule ambaye kwamba yeye atakuwa yuaishi maisha yake yote munqadun, ni yenye kufuata yale aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama hana pakula, hana pakulala, hana pakuvaa, hana kila kitu yeye hana, lakini anao uwezo wa kumfuata Mtume kwa alitakalo na yujiepusha na kila mtume alomkataza. Wallahi huyo ndo aloishi maisha mabora, na haya ndio maisha alokuja kutufundisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Harakatil haya wal muamala, akatufundisha sisi yenye kutufaa katika namna ya kuishi, namna ya kuamiliana, bainahum, baina yetu sisi, min ahkami lislam, katika hukumu za Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Hakuacha kila zuri ambalo kwamba litatufaa katika maisha yetu, kila zuri ambalo kwamba litatufaa katika kuamiliana kwetu. Namna gani mtoto aamiliane na wazazi, namna gani mzazi aamiliane na watoto, namna gani mume aamiliane na mke, namna gani mke aamiliane na mume, namna gani rafiki aamiliane na rafiki yake, namna gani mtawala aamiliane na alo watawali, na namna gani watawala waamiliane na alo watawali. Hakuacha kitu, ila alitufundisha vipi sisi tutaamiliana na Mola wetu, na vipi muamala wetu wa kuamiliana na Mola wetu pia tutaweza kuamiliana na Mola wetu kwa kupitia katika waja wa Mola wetu. Tujue katika muamala wa Mola wetu tusiepushe hivi vitu viwili. Kuna watu huona wao litakiwalo ni wao kujua namna ya kuishi na Mola wao, lakini kuishi na viumbe hajui kwamba kule kuishi kwako na viumbe ni moja katika linalochangia kuonesha namna gani wewe waishi na Mola wa viumbe. Nahnu nataabadu, sisi twafanya ni ibada kule kujua kuishi na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ni ibada. Wa tashihi mu'taqadatihim, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha sisi, akatuelimisha sisi namna gani tutasahihisha aqida zetu. Min ulumi liman, katika elimu za namna kumwamini Mwenyezi Mungu. Ni wangapi leo wamwamini Mwenyezi Mungu lakini imani yao haijakuwa sahihi? Kivipi? Kwa sababu yeye adai wamwamini Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu akwambia fanya hili, wewe hutaki, watakaofanyia ambalo silo. Wata hili, wewe huliachi, washikamana na ambalo silo. Lile uloambiwa uliache huliachi, na lile uloambiwa ulifanye hulifanyi. Kwa hiyo imani yako yataka kusahihishwa wewe bado. Na ndipo pale wa mabadui walipokuja kwa Mtume swalla sallam, qalatil a'rabu amanna, walimwambia Mtume swalla sallam, sisi tumemwamini, sisi tunayo imani. Lakini Mtume akaambiwa na Mwenyezi Mungu, waambie hao, qul lam tu'minu, waambie bado hamujaamini, walakin qulu aslamna, semeni sisi tumesilimu tu. Kwa sababu imani yatakaitengezwa sawa sawa. Imani ni kufuata kulokamilika, imani ni kufuata litakiwalo na kwa kuridhia, na kuacha lisotakiwa kwa kuridhia. Sio wewe wadai umeamini lakini huku walalamika, huku wasikitika, wallahi na mimi lau si Uislamu ningevuruga vuruga. Ni kwamba wewe bado hujaridhia, umeamini lakini hujaridhia. Wenzetu bwana wana raha, huno atakacho, hula watakacho, sisi hichi hakifai, hichi hakifai. Mwanadamu sukari hutukataza, presha hutukataza, na Uislamu pia hutukataza. Wallahi ungejua kwamba Uislamu kile kilokukataza wewe ndio bora kwako wewe, ndio maslahi kwako wewe. Nikupe mfano, watu wawili hawa wote wagonjwa, mmoja akatiwa katika al-inaya al-murakkaza, inaya mushaddada, yani daktari ambaye kwamba ni mwelewa akamwambia, bwana tafadhali, wewe hufai kutumia kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa kwa ajili ya afya yako, na utakapokutumia straight away on the spot, hapo kwa hapo utajidhuru afya yako au waweza kuyakosa maisha yako. Na mmoja akaambiwa vitu fulani havifai, kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa hakifai, lakini kula utakacho. Yupi ataona kuwa apendwa? Huyu ameambiwa hichi hakifai, hichi hakifai, hichi hakifai na usitumie. Huyu ameambiwa hichi hakifai, hichi hakifai, hichi hakifai, hichi hakifai, ni hatari kwa maisha yako, lakini tumia utakacho. Ndiyo baina ya mumin aliyokuwa na imani kamili, sababu wewe waona mfano wa daktari, lakini Mwenyezi Mungu aliyokukataza ni mjuzi zaidi kushinda ujuzi wa daktari. Lakini je, waamini? Mwenyezi Mungu amekukataza usivute bangi, Mwenyezi Mungu amekukataza usivute brown sugar, Mwenyezi Mungu amekukataza usile marungi, Mwenyezi Mungu amekukataza usinwe pombe, usile nguruwe, usifanye zinaa, usifanye liwati. Je, na akakwambia hizi ni madhara kwako wewe, wapoteza maisha yako, wapoteza mema yako, umeamini? Au wewe wataka uishi kama yule ambaye kwamba aloambiwa kwamba hizi ni madhara, lakini fanya utakalo ili udhurike, usipate maisha yako. Sasa kule kuwekwa kwenye inaya murakaza, hakuna kitu kizuri kama hicho. Mwenyezi Mungu kwamba aonesha atupenda sisi waja wema. Lakini leo Sisi twatukua mifano ya madaktari, ukasema mashallah, daktari anipenda, amenikataza na naona sasa hivi afya yangu mzuri. Kama alikuwa hakunambia, mimi nilikuwa naona matatizo kila siku, napata tabu, naona pumzi zenda mbio, sijui ilikuwa nini, kumbe Mungu amjaze kheri yule daktari, amenifaa sana kwa kunitanabahisha. Wallahi alhamdulillah, tuna Mola maana rabbi ya khair rabb. Sisi tuna Mola mzuri sana, Mola mkarimu sana. Hakutukataza ila ambalo kwamba ni baya kwetu sisi, na hakuturuhusu ila ambalo kwamba ni zuri kwetu sisi. Kwa hiyo atuambia yeye Mtume swalla sallam ametufundisha namna gani tutaweza kuzisahihisha imani zetu na itikadi zetu katika ulumi liman, elimu za imani. Wama yuhakimuna bihi lislam, na ambayo kwamba Uislamu umekuja ukatupangilia. Amekuja akatufundisha namna gani Uislamu wataka tufanye kitu gani, Uislamu hautakiwi tufanye kitu gani, Uislamu ni nini. Je, Uislamu ni mujarrad wa kusema ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah bas? Umekuja Uislamu ukatuonesha almuslimu akhul muslimu la yadhlimuhu, almuslimu man salima almuslimuna, Muislamu ni ule aliosalimika. Na hapa napenda kuitanabahisha hii hadithi, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Wakati wa Mtume swalla sallam kuelezea hili ni wakati wa masahaba walikuwa wakiamiliana Waislamu kwa Waislamu. Wakati wa Mtume, tukumbukeni jamanini, mpaka wakati wa mwaka wa saba, sita wa saba au saba wa nane, wakati wa Sulhul Hudaybiyah, ile miaka miwili walikuwa wamewekeana agreement ya miaka 10 hakuna vita, ndio Waislamu na wasokuwa Waislamu walikuwa wakiamiliana. Lakini kabla ya hapo ilikuwa Muislamu hauzi kwa soko Muislamu wala hanunui kwa soko Muislamu, kulikuwa hakuna muamala. Ndipo ilipokuja Sulhul Hudaybiyah kwamba sasa khalas, hakuna vita baina yetu sisi, tuweze kuingiliana. Yani kuingiliana ni vipi? Yani kwa mimi naweza kufanya biashara na wewe, na wewe waweza kufanya biashara na mimi, mimi naweza kukukodisha na wewe waweza kunikodisha, mimi naweza kukuajiri na wewe waweza kuniajiri, mimi naweza kununua kwako wewe na wewe waweza kununua kwangu mimi. Kwa hiyo na ndio kipindi peke yake ambacho kwamba kuanzia Mtume atumilizwe Maka akakaa miaka alokaa takriban miaka 10 na kitu, na Madina akakaa hii miaka 7. Waislamu walioingia katika miaka miwili hii ni ilishinda miaka yote, miaka yote ilishindwa na hii miaka miwili. Kwa nini? Kwa sababu walipata sasa kusambaza ule Uislamu kitabia. Wakajua sasa namna gani sisi tutaweza kuamiliana na wasokuwa Waislamu, tuwaoneshe Uislamu ni kitu gani. Wakasambaza kwa tabia. Miaka miwili watu walisilimu mpaka waonyewe Makureshi na wenyewe wasokuwa Waislamu wakaona twamalizika sisi, wakavunda wao wenyewe ahadi. Ule mkataba waliouandika ni wao, na wao wenyewe wakenda wakautangua, wakauvunja. Kwa nini wauvunje? Kwa kuona madhara ya kuwa namna gani watu sisi kuingiliana na Waislamu, wamekuwa Waislamu huwavuta watu kwa namna ambayo kwamba haiingiliki. Afadhali pale tulipokuwa hatuzungumzi na wao, hatuamiliani na wao, hatukai na wao, hatuuziani na wao, hatununui kwa wao, tulikuwa tumesalimika, watu husilimu kidogo dogo. Lakini sasa kumbe wasilimu kama nini? Kama hawana akili, kwa lugha ya kwetu kutuitumiao. Kwa nini ilipatikana hivi kitu hichi? Kule kusambaza zile tabia nzuri, kule kuusambaza ule Uislamu. Sasa pale Mtume swalla sallam alipoelezea man salima almuslimuna, makusudio yake ni Waislamu, lakini hata asokuwa Muislamu asalimike. Haitakiwi wewe asokuwa Muislamu wewe wajitukania watu tu wewe. Na ndio kuona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ametukataza, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu llaha adwan bighairi ilm. Hufai wewe kuwatukana wasokuwa Waislamu, hufai kuwaingilia katika mali yao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akatuelezea mambo ambayo kwamba yuhakimuna bihi lislama wal imana ala wajhi sidqi wal ikhlas, kwa ndia ya ukweli, kwa ndia ya ikhlas. Kitu chochote hakifaulu kikiwa hakina ukweli, na kitu chochote cha faulu kikiwa ndani yake kuna ukweli na kuna ikhlas. Ikhlas ni kufanya jambo ndani yake hutarajii ila Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Si sifa za wenye kusifu hazikuathiri, Wala si matusi yenye kutusi hayakuathiri wewe. Angalia Mwenyezi Mungu uradhi, mimi nilifanya hili, hiyo ndo kufanya hilo, hiyo ndo kufanya kwa ikhlas. Yani wewe wafanya hutarajii ila ule umfanyiaye naye ni Allah. Anayekusifu hakuongezei himma na anayekutukana hakupunguzii himma. Wewe waangalia umefanya kwa ajili ya nani, umefanya wataraji malipo kwa nani, kisha uwe mkweli katika lile ulifanyalo. Wewe mwenyewe kwanza liamini, usiwe na shaka katika lile ulifanyalo. Ala wajhi sidqi wal ikhlas fayatahaqqaquna bihaqaiqihima, ikawa kazi yao siku zote ni kujihakikisha kwa haqaiqu sidqi wal ikhlas. Kila ufanyalo laelezea kweli kwamba wewe ni mkweli na kweli wewe una ikhlas. Murtaqina ni wenye kupanda qimata dhauq, qimma cha kuhisi ladha, walwujudan, na kuhisi mahaba, min ulumi lihsan, katika zile ilmu lihsan. Ilmu lihsan ni ilmu ya kuwa wewe utakuwa na ladha, utakuwa na dhauq, mpaka wahisi kwamba wewe kila ufanyacho, an ta'budallaha kaannaka tarahu, yani wewe sasa ufanyalo kwamba Mwenyezi Mungu amekusimamia yeye kutazama. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe hujapanda katika daraja ya kuwa wewe Mola wako saa zote uko mbele yako, hakikisha fa innahu yaraka, yeye ya kuona. Ikiwa wewe humuoni, hakikisha yeye ya kuona. Leo wengi tuamini tukiingia mahala kuna CCTV. Kama mimi sikuziona, kuna CCTV ambazo kwamba zakaa mahala wewe huwezi kujua. Kuna CCTV mpaka za kalamu, kuna CCTV mpaka nguo zimekuwa nyingine ni CCTV. Tuamini ukamwambia mtu bwana, kuwa makini hapa kuna na CCTV. Kwa nini tusiwe na makini kwamba kuna ainullah tarani, jito la Mwenyezi Mungu laliniona? Kwa nini leo Waislamu twadai tuna imani, tumekuwa twaogopa CCTV zaidi ya kuogopa kuchunguzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutuhakikishia namna gani sisi tutapanda katika daraja ya al-ihsan, daraja ya kuwa kila tulifanyalo twalifanya na kuwa twahakikisha kuwa Allah nadhirun ilayya, Allah muttali'un alayya, Allah shahidi, Mwenyezi Mungu yanishuhudilia, Mwenyezi Mungu yanitazama, Mwenyezi Mungu yanihisabu. Hii movement yangu yote Mwenyezi Mungu yanihisabu. Insha Allahu Taala, usiwe mbali kutazama channel yako ya YouTube ya Al Ihsaan Foundation. Tutakuelezea baada yake ni nini umuhimu wa kuwa na ihsan na kumtunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.